Yes, mambo vipi? Naitwa Apollo na karibu kwenye CloudsTech. Leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na iOS 14. Nadhani wengi wanafahamu kwamba WWDC20 ilifanyika wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hii. Apple Worldwide Developers Conference huwa inafanyika kama kawaida kila mara moja kwa mwaka na huwa inashirikisha wadau mbalimbali ambao wanakuwa wanahusika katika kufanya matengenezo na ubunifu wa vifaa vya Apple pamoja na Mac. Leo hii tunaenda kuangalia features mbalimbali ambazo zitakuja kwenye iOS 14 na ambazo zitakusaidia wewe mtumiaji wa iPhone, au sio? So kwenye CloudsTech tunaanza moja kwa moja kwenye app library, moja kati ya feature mpya ambayo itakuja kwenye iOS 14. Yes, katika maboresho mapya ya iOS 14 tunaanza na mpangilio mzuri wa icon za application pamoja na widget kwa pamoja, ambapo Apple ameintroduce kitu kinaitwa app library. Katika iOS 14 kuna maboresho mazuri kwenye sehemu ya kusearch, ambapo Apple ameipa jina la app library. Utaweza kusearch application mbalimbali, utaona application zimejipangilia vizuri kuendana na notification, application ambazo huwa unazitumia mara kwa mara, na pia nyingine zimejipangilia kuendana na alphabet. Katika widget, iOS 14 itakuwa na widget nzuri sana ambapo haina tab ya kufungua application. Mfano, unaweza kuwa na widget ya kuweza kucheki utabiri wa hali ya hewa, notes, calendar bila hata kuifungua application. Hii itasaidia sana, badala ya kufungua application unaweza ukaitumia application kwa kuona tu info pale kwenye zile icon kama unavyozoea kuona icon za application. Katika app ya Siri imewekewa muonekano mpya. Ukiwasha Siri haichukui tena full screen kama zamani. Hivyo unaweza kufungua Siri huku ukiwa umefungua application nyingine. Pia Apple ameongeza uwezo zaidi wa kujibu maswali mengi na Siri imezidi kuwa smart sana. Kingine pia unaweza kuendelea kutazama video hata ukiwa umefunga application au umerudi kwenye home screen. Hii ni feature nzuri ambayo itaweza kukusaidia kama unaangalia movie, series au chochote kile. Kwa hiyo utaweza kurudi back kwenye screen, utaweza kufungua application nyingine, unaweza ukajibu message kama kawaida, na inakuwa ni rahisi sana kuangalia video ambayo unafuatilia kwa muda huo. Na kingine katika iMessage, iOS 14 itakuwa na uwezo wa kuweza kupin conversation ambayo ungependa ionekane juu, lakini pia utaweza kumention kama unavyofanya kwenye WhatsApp na Telegram. Na kingine pia, feature nyingine nzuri ambayo ameiweka ni unaweza pia kufuta message kwenye iMessage. Hii ni bora sana kwa sababu inazidi kuiweka iMessage kuweza kushindana na messengers nyingine kama Telegram na WhatsApp, na watumiaji wa iMessage watazidi kuona emoji nzuri ambazo zimepewa muonekano mkali sana kwenye iOS 14. Uwezo mwingine ambao ni wa kipekee kwenye iOS 14, simu itaweza kukutaarifu pia kama kuna tatizo au kama kuna sauti ambayo umeiset. iOS 14 inafanya simu yako ya iPhone kuwa na uwezo wa kuweza kutambua baadhi ya sauti. Hata kama ukiwa busy, simu yako itaweza kukusaidia kukutaarifu sauti inayoendelea around. Mfano, unaweza ukafahamu kelele za fire, mtu akigonga mlango pia utajua, mtoto akilia, honi, kelele za ambulance. Na hii itawasaidia hata wale ambao hawana uwezo wa kuweza kuona, iPhone yao itaweza kuwasaidia kuwataarifu kama kuna tatizo lolote au kama kuna sauti ambayo hujaweza kuisikiliza kwa muda huo. So simu itakuwa ina vibrate kukujulisha nini ambacho kina happen around, na itakuonyesha kwenye notification sauti ambazo iPhone imezisikiliza ni sauti gani. Kingine kwenye App Store imekuja na maboresho ya pekee yake. Katika iOS 14 utaweza kutumia application bila kuinstall kwenye simu yako, na hii itakuwa kwenye application zote ambazo hazizidi MB 10 katika size. Hivyo App Store inaweza kukuwezesha kuweza kutumia application mbalimbali. Mfano, unaweza ukaorder chakula, unaweza ukacheck ramani, au unaweza kufanya malipo ambapo ulitakiwa uwe na application fulani ili kuweza kufanya malipo. So App Store inaweza kukuwezesha kuweza kufanya matumizi ya application kama kawaida bila hata kuinstall application. Na kingine kizuri kwenye App Store ni kwamba App Store inazidi kuwa transparent, kwa maana kwamba inazidi kuwa wazi katika kila taarifa ambayo application itakuwa inatumia kwenye simu yako. Kwa hiyo kwenye simu yako kama kuna application ambayo unataka kuinstall, kabla ya kuinstall ile application utaona taarifa mbalimbali kuhusiana na ile application, kwamba application yako itatumia nini. Either kama application itatumia kamera, itatumia mic au itatumia taarifa zako zozote katika kutuma. Na hii inasaidia sana endapo kama hutaki taarifa zako zitumike na application mbalimbali. Kwa hiyo Apple anazidi kukuwezesha kwamba at least kwenye iPhone taarifa zako hazitaweza kuchukuliwa au kudukuliwa na baadhi ya application ambazo ulikuwa hauna taarifa nini kinachoendelea. Yes, na kingine ambacho ni rahisi katika kuweza kufahamu nini kina happen kwenye simu yako ikiwa inatumia microphone au ikiwa inatumia kamera, kuna kitaa ambacho kitakuwa kimekaa kwa pale juu kukuonyesha kitaa cha kijani kumaanisha kwamba simu yako inatumia kamera, na kitaa cha njano kumaanisha simu yako inatumia microphone. Kwa hiyo itasaidia kama haujui nini kinacho happen kwenye simu yako, either kamera inatumika na application yoyote ambayo wewe hufahamu. Kwa hiyo tayari Apple anazidi kuweka usiri na kuzidi kukurahisishia kujua nini kina happen kwenye simu yako. Na this time pia kama mtu akiwa anakupigia simu haichukui tena full screen yule muonekano kwamba kuna mtu anakupigia simu. Kwa hiyo Apple amerahisisha kwamba unaweza kuwa unafanya shughuli zako alafu mtu amekupigia, Kwa hiyo unaweza either ukaminimize au ukaitoa kwenye screen, simu itaendelea kuita kama kawaida. Kwa hiyo utaweza kutumia simu yako huku pia mtu akiwa anakupigia, au sio? Features nyingine ambazo utategemea kuziona kwenye iOS 14 ambayo CloudsTech inakujuza ni kwamba kuna application mpya ambayo itakuja kwenye iOS 14. Kuna mpangilio mzuri wa application, kuna muonekano mzuri, baadhi ya applications zimezidi kuwa na muonekano mzuri wa zile icon. Pia utaweza kutumia simu kufungua gari. Hii Apple amesema kwamba itaanza katika baadhi ya magari ambayo yataanza kutengenezwa kutoka mwakani, na hii pia itatumika hata kwenye simu zote zile za zamani. Itaanza kutumika kuanzia magari ambayo yatatoka mwakani. Hivyo utaweza kutuma funguo kwa mtu na mtu pia aka unlock gari. Na hii ni feature nzuri sana ambayo itazidi kuleta maboresho na mapinduzi katika tech. So CloudsTech inakujuza features hizi, na kwa watumiaji wote wa iPhone SE ya kwanza, iPhone 6s na kuendelea zote wataweza kutegemea kupata maboresho ya iOS 14 kuanzia mwezi wa 9. So kaa standby, fuatilia hizi features ili uweze kufahamu nini ambacho kitakuja katika maboresho ya iPhone yako. So ni CloudsTech inazidi kukujuza, nategemea kuweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na tech. Asante kwa kusikiliza CloudsTech, naitwa Apollo.